Wake umefungamana na msikiti. Mambo yake yote, akitaka kusoma Qur'ani anaona sehemu nzuri ya kusoma Qur'ani msikitini, akitaka kufanya jambo lake msikitini. Tumeambiwa harusi tuzifanyie msikitini, ndoa tuzifanyie na zipigwe dufu, maiti zisaliwe nyumbani. Sisi tukafanya vice versa, kuashiria tulivyo mbali na misikiti. Maiti ndio tunaitaka jeneza msikitini, ndoa unataka wajue kwamba ni kwa fulani pale, lakini kumbe suna inataka ndoa ifungiwe msikitini, maiti isaliwe. La pili hilo, kwamba kila kazi yako unayoifanya uupe nafasi msikiti. Ukitaka kumdhukuru Mwenyezi Mungu msikitini, ukitaka kupumzika msikitini, kwa sababu msikiti unakusaidia kuepuka dhambi. Unapokuwa hapa ni tofauti na unapokuwa kijiweni. Utashindwa kusema maneno mabaya, lakini macho hayana pazia. Wakati mwingine utashawishika kwa vinavyopita njiani. Lugha yangu si inaeleweka, Sheikh? Na alainu tazni, na macho huwa yanazini. Sio wanaume tu ndio huwa wanavutiwa, lakini hata wanawake pia. Tuko pamoja. Kwa hivyo moyo wako uupeleke uwe umefungamana na msikiti. Anayeweza kuathirika na msikiti ni miongoni mwa watu saba watakaopata kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza, hadithi ya kwanza. Tunaisoma hadithi nyingine pamoja na hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lilmasajidi autada, inna lilmasajidi autada, misikiti ina vigingi, misikiti ina nguzo zake. Kama unavyoweza kuliweka hema ili lisidondoke, unalishikiza vitu, sio zile nguzo zile. Wanasema basi na misikiti huwa ina nguzo zake, yaani maana yake kuna watu ndio nguzo za misikiti. Hawa ambao ndio nguzo za misikiti kuna faida kama nne. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almalaikatu julasauhum idha jalasu tajlisu almalaikatu ma'ahum. Hawa watu ambao ndio tunasema nguzo za misikiti, huwa wanapokaa msikitini malaika wanakuja kukaa pamoja nao, kama hivi tulivyo, kama hivi tulivyo tumekaa msikitini. Kama sisi ni nguzo za misikiti, basi hapa tumekaa pamoja na malaika. Ya kwanza hiyo. In ghabu yaftakidunahum, wanapokuwa siku hiyo kwa bahati mbaya hawakutokea msikitini, malaika wameshawazoea, hapa anakuaga fulani, ndio sehemu yake hii. Siku za kawaida kabla ya adhana mtu yuko msikitini, malaika wamezoea, hatoki ila mpaka mwadhini mwenyewe Bilali anamwambia mzee, tunataka tufunge msikiti. Wamewazoea malaika, wamewazoea. Akija akimkosa, tabhathu anhu, malaika wanaanza kumtafuta, yuko wapi leo fulani? Sio kawaida yake malaika. Wa in maridu aduhum, la tatu, wakiugua malaika wanakwenda kuwatembelea hao vigingi, hao nguzo za misikiti, malaika wanakwenda kuwaona, kama vile ambavyo wewe ukimwona mtu kaja kukuona. Nikiumwa mie nitasikia faraja sana pale ambapo nitaona makundi ya Waislamu kutoka maeneo tofauti yamekuja kuniona, na hisi ninapendwa na Waislamu. Ndio maana baada ya kupata taarifa ninaumwa, hawakusita kuja kuniona. Unafarijika mgonjwa. Sasa ukiwa ni nguzo ya msikiti, wanakuja pia malaika, wanakuja malaika kuwa ni miongoni mwa wanaokuja kukutembelea. La nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in kanu fi hajatin aanuhum, na wakifikwa na tatizo, wakiwa na shida, malaika wanawasaidia kutatua matatizo haya. Mimi na wewe ni nguzo za misikiti, ndio ujumbe wetu wa leo. Mimi na wewe, msikiti wa Rahmani, msikiti wa Albashiri, zilifanyika juhudi za makusudi kuhakikisha tunauhuisha. Yalikuwa yameota majani. Tulipokuja hapa mara ya kwanza hali ilikuwa tete, tukahuisha msikiti huu. Waingia kina nani? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Viko wapi vigingi vya msikiti? Leo tukiulizana hapa sasa hivi, wangapi wenyeji wa msikiti wa Rahmani? Nyosheni vidole. Sorry, nimeshazoea kwa bwana mdogo. Wangapi wenyeji wa Albashiri? Akina mama na mashehe huko, wale waumini wa hapa. Naam, shehe watatu na imamu wanne, na huko akina mama mmoja tu kwa akina mama, si msiba huko.
Ni msiba, kilio na mwenyewe. Ikiwa ndio shughuli inayohusu watu wa Albashiri hatupo, je, kwenye sala yenyewe ina hali gani? Kipimo chetu, wanasema ukitaka kujua tabia za watu wa mji fulani, nenda msikitini, utawajua kama ni wakarimu, kwa sababu ukikuona tu mgeni utasema ahlan wa sahlan, salamu alaykum, wa salamu na ndugu yetu karibu, wanakujua ni mgeni. Unawajua kwamba watu wa hapa kumbe wakarimu, kwa sababu walivyonijua tu mgeni wamenikirimu. Ukitaka kujua wakoje majumbani kwao, ni wasafi au wachafu, utawakuta pia tabia zao msikitini. Shinyanga tuna misikiti michafu kuliko maeneo yote, na huu utakuwa ujumbe wangu kwenye kila msikiti. Aibu! Kagua misikiti, twende kwenye misikiti yetu. Hakuna vyoo vichafu vyenye hali inayofanana na vyoo vya stendi kama vyoo vya misikitini. Sawa si sawa? Sasa hiyo ni usafi. Nimekwambia msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Maana yake unatakiwa uipe hadhi kuliko nyumba yako. Sijui sawa? Shevi, mbona unacheka?
Sallu ala nabi.
Ndiyo, tunasema kama udhu unaanzia chooni, kama udhu unaanzia chooni, sala zetu zina hali gani kwa vyoo vya misikiti yetu? Kagua misikiti, maana unajua tusijitukane mwenyewe. Tukiambiwa sana, unajua sisi Waha bwana huwa wapumbavu sana. Nikisema mimi ni sifa, lakini akisema Sheikh Nasoro hapa Watanga na kunja ngumi. Tukia sisi wana Wasukuma, sisi wana Washangwa sana. Ni wewe, lakini akikwambia mwingine. Kwa hiyo makosa yetu tuambiane wenyewe humu humu misikitini kabla hawajaja wageni. Alikuja mufti hapa. Siku amekuja mufti alisali ya dhuhuri msikiti wa Ijumaa. Mkuu wa mkoa, kwa sababu yule ni kiongozi wa kitaifa, alikuwepo kwenye ziara. Vyoo vya kina mama mpaka mkuu wa mkoa alisema vya msikiti wa Ijumaa. Mimi sijawahi kuingia, sio mwanamke, sio? Nimejuaje vichafu? Alisema vyoo vilivyo. Zamani walikuwepo watu maalum wanaojitolea kufanya usafi msikitini. Pale msikiti wa Majengo, si yupo yule dadake na Haji Omari? Eti Sheikh anafanya kazi gani? Maana namuonaga pale yule mama ndio sahibul masjid, ni sahibatul masjid, ni hamamatul masjid. Zamani walikuwepo akina mama wale wa jirani ya msikiti. Swala la usafi msikitini linawahusu wao. Ikiwa ni misala watafua wao, ikiwa ni usafi wa vyooni watafanya wao. Hivi mnataka fedha, mnataka thawabu? Maana nikitangazwa dili la usafi wa msikitini, hata mimi nitanyoosha mkono, lakini kwa ajili ya thawabu, nani yuko tayari kusafisha msikiti? Misikiti yetu michafu, aibu wanapokuja wageni. Hata vyoo kaja mufti sasa leo kwenye misikiti yetu, unampeleka choo gani? Choo gani utampeleka? Lakini mbona kwetu kusafi? Sasa ukitaka kujua tabia ya watu, watazame tu misikiti yao. Misikiti imejaa buibui, msinikosee ninasema baibui. Misikiti imejaa buibui, tunaingia tunatoka hivi mpaka tupate. Inshallah tutalianzisha hilo zoezi. Nikikuta mimi ndivyo nilivyo, mkichukia shauri yenu. Tukikuta msikiti una mabuibui, hamna maulidi, tunasafisha. Mimi na nyinyi tunashika aibu. Aibu. Misikiti isiyokuwa na taa, isiyokuwa na umeme, kale kachemli kakikaa hapo utakuta mpaka peusi, mapazia ya msikiti machafu, vumbi, misala haitamaniki. Kweli ndio Waislamu? Na hii ndio nyumba ya Mwenyezi Mungu? Tusemeje sasa? Kama tunahitaji thawabu, akina mama, anzisheni wenyewe. Unajua wanasema Waswahili, kabla ya kutakata nguo kutakata mikono. Kabla ya kutakata nguo, yaani wewe ukiwa unafua inaanza kusafika nguo au mikono? Maana kama mikono itakuwa michafu, hiyo nguo haitakuwa safi. Kwa hiyo ukishaanza kukuchu kukuchu, mikono ndio inaanza kusafika kabla ya kusuuza nguo. Sawa si sawa? Kwa hiyo wakati tunaelekea kwenye hizi harakati zetu za maendeleo ya misikiti, kuna mambo pia yanatakiwa yarekebishike, yaende yanarekebishika, likiwemo swala la usafi wa misikiti yetu. Ukiona pale tunapotawadhia kwenye makulateni yetu pale peusi, vigae vyeusi, ndio. Ukienda chooni kwenye masinki hakutamaniki. Mwanaume mtu mzima na akili yako mpaka uandikiwe, ukishajisaidia mwaga maji mengi, wewe na akili yako. Jamani, sivyo ndivyo? Msikitini ni stendi, ndipo tunakochukua ibada zetu kule, lakini utakuta anatoka mtu ameacha kinyesi kimejaa pale, mtu mzima unalipia bili ya maji. Tubadilike, tujue kwamba misikiti yetu akija mgeni Akisi tabia zetu. Akija tu mgeni anajua tabia za watu wa mji huo. Kama nilivyokuambia, mkiwa wakarimu, mkimwona mgeni mtachangamkia, lakini kama si wakarimu hamtomuuliza hata wewe unaitwa nani. Kwa hivyo hata swala la usafi, misikiti itatutambulisha kama sisi ni wasafi, misikiti itatutambulisha sisi ni wachafu. Tuna mambo mengi, tuna michango ya dhuhuri, tuna michango ya alasiri, tuna michango ya magharibi, tuna michango ya isha, tuna bahasha za kila Ijumaa. Ndugu zangu, tunashindwa kuweka mtu wa kumlipa shilingi 30,000 au 50 wa kutufanyia usafi kila siku saa moja tu, saa moja tu. Au Waislamu wa kujitolea, akina mama wa Kiislamu, tafuteni thawabu hizo, tukimbilie thawabu. Zimekuwa ghali katika ulimwengu wetu, thawabu ghali, madhambi mengi. Basi hata hilo la usafi, ili malaika wa, nilikuwa nazungumzia inna lilmasajidi autada, si ndivyo? Zamani ilikuwa unakuta mtu amefua kanzu yake saa 4, sawa. Kanzu ya Ijumaa inafuliwa Alhamis, siku ya Ijumaa saa 4 kishavaa kanzu yake anaenda msikitini. Khatibu anakuja msikitini anakuta watu wameshaja. Leo hii wanasubiria sala ikimiwe. Kwa hiyo lazima tuende tunazungumza baadhi ya vitu ambavyo kwa kweli tunaona havijakaa sawa, na kwa wakati mwingine vinatupa aibu. Kuna watu hawaendi kusali msikitini kwa sababu sauti ya imamu ni nzuri. Wako wanaofuata sauti ya imamu, wako wanaofuata mawaidha mazuri, lakini wako wanaofuata usafi wa msikiti, kwa sababu ukiingia chooni, baadhi ya vyoo vingine na haja inapotea. Ndio tunasema kweli, ni misikiti yetu, uongo ha? Mpende ndugu yako kama unavyojipenda wewe, si ndivyo bwana? Kama unahisi kinyesi cha mwenzio kinanuka sana, huwezi kukimwagia maji, ndivyo ambavyo na cha kwako kinanuka hivyo hivyo. Hakuna atakayekuwa tayari kumwagia maji kinyesi chako. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.